Kuna jaribu gani ambalo limekaa kwenye mlima?
Yes.
Limekaa kama mlima kwenye maisha yako.
Amen.
Activate your faith now.
Amina.
Activate your authority now.
Amen.
Jifunze kuamrisha, jifunze kutumia mamlaka. Ile mamlaka ambayo ameweka ndani yako. Anasema katika kile kitabu cha Luka ya kwamba tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Nisikilize, nguvu ya nyoka iko kwenye kichwa chake na nguvu ya nge iko kwenye mkia wake. Anaposema nimekupa nguvu ya kukanyaga nge na nyoka, maana yake Mungu anasema ya kwamba nimekupa nguvu ya kumkanyaga adui kuanzia kwenye kichwa chake mpaka kwenye mkia wake. Ni wewe tu siku ya leo utachukua mamlaka ambayo Mungu amekupa. Huyu Mungu amekupa mamlaka ya kukanyaga adui kuanzia kwenye kichwa chake mpaka kwenye mkia wake.
Amen.
Ni wewe tu siku ya leo unatakiwa useme kwamba Bwana Yesu, siku ya leo ninataka ninyamaze hichi kilio, maana maombi haya kulia, kama kulia nimelia muda mrefu, lakini sijaona ni nini kinachozaliwa kutoka kwenye maombi haya kulia. Lakini siku ya leo Mungu inaenda kuchukua ile mamlaka uliongea na mimi katika kitabu cha Luka 19 ya ile mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Siku ya leo ninakwenda kuputi my faith into action, na utakapofanya namna hiyo utamwona Mungu akifanya kitu cha ajabu kwenye maisha yako. Hebu sema
Amina.